Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shikamaneni, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu wala msitengane. Kwa Mwenyezi Mungu hilo sio ombi, watukufu wa Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, ametoa amri mbili. Amri ya kwanza mshikamano, watu washikamane, ni amri. Wakitaka washikamane, wasitake washikamane. Amri ya pili wala tafarraqu, wasitengane, wafanye juhudi washikamane, wasitengane. Hapa katika maneno ya Mwenyezi Mungu kuna kuamrisha na kukanusha. Amri ni watu washikamane, lazima washikamane ndipo wanapoweza kufanikiwa. Na kukanusha ni watu wasitengane. Ni wangapi wanaoshikamana? Hapa tulipo tu kina mama, baadhi yetu wapo watu tangu juzi hawajasema. Ndivyo sivyo kina mama? Wako watu hapa wana miaka 3 hawapeani jambo, na mmoja kati yao tayari alikishapatwa na msiba, mwenzake hakuhudhuria kwenye msiba wa mwenzake. Ndivyo sivyo? Mshikamano uko wapi kati yetu sisi Waislamu? Lakini Mwenyezi Mungu bado anasisitiza wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema yadullah ma'al jamaa. Pia anaunga mkono Mtume katika kushikamana. Waislamu tunafarikiana, ama tunafarikiana kwa kutafuta vyeo, au tunafarikiana kwa njaa, tunatafuta shibe, au tunafarikiana kwa husuda tu tuliojijengea sisi wenyewe. Khiana, ria na tamaa vinatufanya sisi tufarikiane. Tuikanushe amri ya Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kama mlivyosikia kisa cha mbuzi na fisi, lau kama fisi wale wawili wasingelishikamana wasingefanikiwa kuwala mbuzi. Salu ala nabi. Lakini baada ya fisi kumuona fisi mwenzie yuko kando na chakula ndicho hicho hicho kiko karibu yake, ilibidi mwenzake amtake ushauri ili waweze kufanikisha kupata chakula kwa urahisi. Walishikamana, wakasaidiana, wakashauriana, wakashirikiana kuwala mbuzi. Swalo ala nabi. Ni wangapi ambao tunaweza kushikamana au tuliokwisha shikamana kwa dhati ya kushikamana? Ni wangapi?
Ambao tumeshikamana mpaka watu wengine macho yao na fikira zao zikakubali 100 kwa 100 kuwa hawa wameshikamana. Ama ukiwaona wanawake wameshikamana, mtu na rafiki yake, basi mmoja kati yao anamnyemelea mme wa mwenzake. Swala ala nabi. Huo ndio mshikamano tulio nao. Ampange ushoga. Sasa shoga inakuwa mboga ya kukoroga koroga, matokeo yake kamdokolea mwenzie mme wake. Wakishadokoleana waume, mshikamano upo kina mama? Uislamu utakuwepo? Umekwisha niibia nikuone mzuri. Hayo ndiyo yatatuingiza motoni. Waislamu wanaume, Waislamu wanawake. Mwanamume akishamchukulia mwenzie mke wake, urafiki unakwisha. Ni hivyo hivyo mwanamke akichukua mme wa mwenzie, ushoga umekwisha, udugu umekwisha. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza wa'tasimu bihablillahi jamia. Kama hivi tulivyokaa hapa, na kila siku tungelikuwa hivi, ama misikitini au madarasani, tukashikamana kuuinua Uislamu, neema ingetushukia Waislamu, na waliokuwa nje ya Uislamu wangewaonea ngoa Waislamu au wangewaonea wivu Waislamu, na wao wakaja makundi kwa makundi ndani ya Uislamu. Mshikamano uko wapi na vipi utapofanikiwa katika biashara yako? Sallu ala nabi. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, ni amri watukufu wa Islam. Ama iliyo bora kwa Muislamu na Muislamu mwenzake, pale tu wanapotatizwa warejee katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatafute haya maneno, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, waombane radhi. Wenzetu waliotangulia, ilikuwa mtu kwa mfano kama mtu amekaa hapa kanyosha miguu yake, halafu mwingine akapita bila matarajio akamkanyaga mwenzake. Huyu aliyekanyagwa analia machozi, na huyu aliyemkanyaga mwenzake naye pia analia machozi. Kwa nini watu hao wanalia? Aliyekanyagwa anajuta kwamba kama nisingelinyoosha mguu wangu huyu ndugu yangu asingeumia. Ni kwa ajili yangu, kosa langu mimi limemfanya ndugu yangu akanikanyaga na yeye ameumia. Na huyu aliyemkanyaga mwenzie naye pia analia, lau kama macho yangu yangelikuwa yameinama chini, ningelimuona ndugu yangu aliyenyoosha miguu, nisingemkanyaga. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Sallu ala nabi. Huo ndiyo mshikamano wa kila mmoja kumthamini mwenzake, wa kila mmoja kumtukuza mwenzake. Ni wangapi ambao tunatoa tathmini kwa wenzetu? Ni wangapi ambao tunawathamini wenzetu na kuwasaidia na kuinua haja zao? Kila mmoja kwa nafsi yake anapenda yeye atukuzwe. Kila mmoja kwa nafsi yake anapenda yeye aheshimiwe, na kila mmoja kwa nafsi yake anapenda yeye akirimiwe. Ama watu waliochangia mume mmoja, aliyetangulia anasema mimi ndio nimejenga hii nyumba, kwa hiyo huyu aliyekuja aniheshimu. Sallu ala nabi. Na yule aliyekuja nyuma naye anasema mimi, yeye angekuwa mzuri mimi nisingeolewa, ni yeye aniheshimu, maana kisha kuwa tambara bovu. Hivyo vitimbi vyetu wanawake. Sasa kila mmoja kwa kujithamini yeye mwenyewe kwa nafsi yake hawezi akatoa utukufu wake kumtukuza mwenzake. Ushirikiano utapatikana. Matokeo yake mme kenda kazini, ngumi zinapigwa, mme anakuja anakuta mmoja sikio hana, mmoja shavu hana, wamekatana meno, kwa sababu hawajui thamani ya wao wawili kuwa pale.
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia hikima yake ili yule na yule kwa mme wao mmoja washikamane. Ni wake wenza wangapi wanaoshikamana? Mtoto kajinyea hapa, mama yake kaenda sokoni, kwa sababu hakumzaa yeye, mama atatoka sokoni atamkuta mwenzake mtoto amejinyea na matokeo yake mavi kayala. Utajijua mwenye, mama yako si ameenda kuzagaa huko. Ndivyo sivyo kina mama? Mshikamano uko wapi? Unashindwa kutambua kama yule mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwenzio kwa mume wenu si mtoto wake, bali ni mtoto wa mume wako. Una haki umhudumia mtoto yule kama mali ya mume wako. Namna unavyohudumia shati lake, namna unavyochunga kabati lake, ndivyo hivyo unatakiwa umhudumie na yule mtoto, maana ni mali yake. Lakini unamwambia utakaa hivyo hivyo, utajijua. Leo utalewa bila kunywa, leo uyale uyanywe, shauri yako. Mali ya mumewe anaisimanga. Mshikamano uko wapi? Hatuishi hivyo katika majumba yetu, tunashikamana. Sasa leo mtoto wa mwenzio kanya, umemwacha, wa kwako kaungua moto, na we ulikwenda vile vile kuzagaa. Nafsi inakwambia huyu mwenzangu ana roho mbaya. Umekwisha sahau namna ulivyomwacha mwenzio mtoto wake akala mavi. Wa kwako kaungua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wajazau sayyi'atu sayyi'atu mithlihi. Unapomfanyia mwenzio baya ukamjengea husda, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ya mfano ule ule. Kama vile ulivyomwacha mwenzako mtoto wake akala najis, ndivyo hivyo na Mwenyezi Mungu ataifunga imani ya yule mwenzio, amuache mtoto wako atumbukie kisimani. Huyu alikula mavi, wa kwako amekufa kabisa. Mmeiona faida ya roho mbaya na madhara yake, mtu kujijenga na ubaya. Usifikirie unapojijenga na ubaya unamjengea mwenzio, bali unaijengea nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya jambo jema ukajijenga kwa tabia nzuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kuwa utafanya amali ndogo, atakulipa kwa mfano ule ule wema wake. Na ukajijenga na tabia mbaya na ukafanya ubaya japo kuwa mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa baya lako la mfano ule ule. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kumdhulumu mtu yeyote, na siku ya Kiyama hakuna atakayedhulumiwa, ila kila mmoja atalipwa kwa alilolifanya. Kwa hiyo ndiyo maana muhadhiri akaitumia aya hii, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tunatakiwa kina mama tushikamane. Lau kama tungelishikamana tukaingia wote madarasani tukajifunza hii elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu, faraka isingelikuwepo, kwa sababu kila mmoja kwa namna yake angejitahidi kusugua nafsi yake na kuikandamiza nafsi yake, kuiadhibu nafsi yake, japo kuwa haimpendi mwenzie, akailazimisha kumpenda mwenzake mpaka ikazoea. Tunatakiwa tuzitawale nafsi, sio nafsi zitutawale. Swallu ala nabii. Lakini kwa sababu nafsi ni kiti cha sheitani na sisi tumejijenga na tabia za kisheitani, hakuna mshikamano isipokuwa faraka ndio zimezidi. Faraka hata ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaswali kwa sababu huyu ni jirani yake na hapatani naye, ana mwaka mzima, kukaa swafu na pamoja na ndugu yake Muislamu hataki. Akigeuza shingo, Allahumma salli wa sallim, akigeuza shingo akiona ndio yule adui yake, yeye anamwita ni adui yake, anahama swafu anakwenda swafu nyingine. Na baada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema peaneni salamu mpate kupendana, na mpeane mikono utawaondokea udhia.
Anafika pale kwa yule anayemwita adui yake, wanapeana mikono, wanapeana. Akifika kwa yule anaurusha, anampa mtu mwingine. Bado anajiita Muislamu. Uislamu utatoka wapi kama umejijenga na tabia ya faraka? Uislamu utatoka wapi kwa kujijenga tabia ya faraka? Kwa sababu yule anayefundisha madrasa ndiyo jirani yako alimu. Na kama ni jirani yako alimu, tuambiane ukweli, utamfuata kwenda akakufundishe? Utakwenda kusoma kwake? Huwezi kusoma kwake. Utakubali uwe mjinga na kifo kikukute mjinga hivyo hivyo, halafu kaeni ya kuingia ndani ya kisima cha moto wa Jahannam kwa ajili ya kujijengea tabia ya husda. Allahumma salli wa sallim. Hii ni athari kubwa sana sana kwetu sisi kina mama. Kila mmoja kwa nafsi yake anapenda yeye ndiye awe mbora. Nafsi haipendi mtu mwingine atukuzwe, bali nafsi inapenda yenyewe ndiyo itukuzwe. Nafsi haipendi mtu mwingine atajirike, bali yenyewe ndiyo inapenda iwe tajiri. Nafsi inapenda mambo hayo manne, na nafsi inafurahia sana mambo manne mtu mwingine yakimpata. Kama alikuwa na heshima, heshima ikamvunjikia mtu yule, kwa sababu yeye anamhesabu ni adui yake, basi nafsi yake inafurahi. Si alikuwa anaringa, kiko wapi leo? Wamemtoa kwenye uongozi, atakula mawe. Salu ala nabi. Kwa sababu cheo kile kilikuwa kikimkereketa, japo kuwa yeye asikipate cheo kile, lakini na yule akikose. Khiana hiyo ndio inaitwa khiana. Mtu mwenye khiana anaelewa kabisa hiki sintokuwa nacho, lakini na yule kimkose. Atafanya chini juu na yule akose. Kajijengea tabia ya husda. Sasa kila aliyejijengea tabia ya husda ni muhali kabisa kupatana na yeyote yule. Lazima atamtoa kasoro, lazima atampa hila, ili mradi tu akae peke yake, maana anajua nikipatana patana na watu watakuja kunitembelea, na hataki ikramu kuwakirimu wenzie. Anavifikiria kila atakayeingia nyumbani kwake ni mroho, anakwenda kufuata chakula chake. Na hii tabia tunajijengea kwa ajili ya uhaba wa elimu. Lau kama tungelikubali kwa nyoyo zetu kufuata amri za Mwenyezi Mungu kwenda kutafuta elimu, haya yote yasingepatikana. Tungeelewa neno waatasimu maana yake nini na lina thamani gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja angelithamini kwa majuto makubwa sana, tangu nimezaliwa mpaka hivi sasa, kwa nini sijatekeleza amri hii? Salu ala nabi. Lakini husda iliyojaa ndani ya nyoyo zetu haitukubalii hata kusoma. Mtu anakubali awe mjinga awe mpumbavu hivyo hivyo, kwa sababu afadhali na mjinga ndio yule balina. Ukimuelimisha ukamuongoza njia ataelimika. Lakini maghudhubi ni yule mpumbavu ambaye anaelewa lakini hataki. Madrasa zipo na yeye ni Muislamu, lakini kusogea madarasani kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu hataki. Kusogea madarasani kufuata mafundisho ya Mtume hataki. Anakwambia nilishagachelewa, baba na mama hawakunielimisha, nitaelimika hivi sasa nitayaweza. Lakini elimu ya misondo kule vichakani anayo. Salu ala nabi. Kule vichakani anakwenda kusoma kule. Jamani, wali waalikwa ambao mmekwisha chezwa unyago kule, hamvalishwi nepi, mnafungwa kanga kiunoni, kanga ile inakunjwa inasogezwa hapa kwenye utupu, inafungiwa huko kama nepi ya mtoto mchanga. Hawafanyi hivyo. Semeni, hamwezi kusema, maana mliambiwa ukitoa siri ya unyago utapata wehu, lakini hakuna wehu, hakuna ibada inayomfanya mtu apate wehu. Basi kule mnachezeshwa mchaka mchaka, mnakimbizwa mbio, Puta mwana ng'ombe kalia puta, mnakimbizwa puta. Ile puta ulitakiwa utoke nyumbani kwako ukimbie puta kwenda kwa mwalimu akusomeshe. Ile puta ulitakiwa utoke nyumbani kwako baada ya kusikia adhana ukimbilie msikitini ukamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini puta mwana ng'ombe kalia vichakani tena uchi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tujistiri. Manyakanga, makungwi, somo wanatuvua nguo vichakani. Ndivyo sivyo? Leo tuko wenyewe hapa. Kama wapo wenye ndevu wanajipitisha kwa ajili ya shughuli zao. Hatuvuliwi nguo kule. Manyakanga hawapandi juu ya miti na kuku. Wanaturushia kuku, wanatufundisha mbinu za kuwakalia waume. Hawafanyi hivyo. Anachukua kuku nyakanga anamrusha. Mwali umdake. Ukimdaka mara ya kwanza unapongezwa, ea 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 ea. Ukikuponyoka yule kuku unaona makungwi wote wanakunja uso. Wewe mpumbavu nini? Maana utashindwa kumbana mme. Ukimdaka mara ya pili wanakufyonya. Maana utamkandamiza mme lakini kwa kutoka jasho. Hayo ndio mafunzo ya vichakani, mnayafuata bure tu kwa uhaba wa elimu. Hakuna elimu yoyote kule, japo kuwa wanawafanyia kiini macho eti ni kuna maduadua ya kuwafundisheni mkae kwa waume. Mwali aliyealikwa vichakani anaolewa, anakuwa hana adabu na siku mbili anafukuzwa. Mtoto aliyesoma madrasa bado yupo na ujinga wake ule ule, anaambiwa ule pumbavu limetawaliwa, lakini kutawaliwa na mme ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Wewe wasiwasi wako nini kama mume amekutawala? Si ndiye aliyeambiwa atoe mahari? Ni mwanamke gani ambaye mke wa mtu aliingiza mkono kwenye sidiria akatoa mahari akampa mme wake? Yupo? Kuna mwanamke ambaye alimuoa mwanamume hapa? Sasa wasiwasi yenu nini ya kwenda vichakani, kwenda kuonyeshwa mambo ya kiajabu ajabu na kufundishwa uchawi? Wanawanga kule. Na mama mwenye akili na fahamu na busara asimchukue binti wake kumpelekea kungwi, kumpelekea somo au nyakanga eti mfundishe. Hakuna mafunzo yote, unafiki na usharati tu. Salu ala nabii. Wachunguzeni sana wale waliochezwa misondo kule, tabia zao jinsi zilivyo zinawatoa jasho wanaume ndani ya majumba yao. Allahumma salli. Kama mama yule hatakuwa mshirikina, basi atakuwa malaya mzinifu. Maana wanaulizwa kule, mtoto, hebu sema kwanza, unataka kupika, figa moja linapika? Ukiweka mawili sufuria linakaa? Halikai. Je, ukiweka matatu? Asema linakaa. Na kachungu kakiwa kadogo, mafiga matatu hayaenei, utafanyaje? Nitachukua kajiwe niweke basi. Hayo ndio mafunzo. Maana ukiwa na nyumba uwe na kibanda, ukiwa na figa uwe na tenga figa. Tenga figa ni nani? Sio hawara. Wewe unashindwa kuelimika elimu ya Mwenyezi Mungu na kwenda kujielimisha umalaya vichakani. Allahumma salli. Hayo ndiyo yanayotuletea faraka, tunashindwa kuelewana Waislamu. Hayo ndiyo yanayoleta faraka, kwa sababu yule aliyesoma madrasa atakuona kuwa unapotea ndugu yake Muislamu, atakuzindua, babu, twende tukasome. Someni nyie mliojaliwa. Mtu mwenye husuda anapozungumza uso wake saa ile umebadilika na midomo imebenuka hivi. Ndivyo sivyo? Si ndio kazi zetu? Na mikono itafanya hivi, na miguu, shingo nayo itasapoti, kwa sababu amekwisha mchukiza, kamuudhi kwa kumwambia aende akamjue Mwenyezi Mungu. Amekwisha jenga chuki. Alikuwa akipita anamsalimia, basi akiona nyumba yake ndio hii, anapita kule, bora apite kwenye majani achomwe na miba kuliko kupita karibu ya nyumba ya ndugu yake Muislamu aliyemzindua, twende ukamjue Mwenyezi Mungu madrasa. Watukufu wa Islam, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni.
Katika kamba. Mwenyezi Mungu alipiga mfano wa kamba, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, lakini si kamba, ni dini. Mkishikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu, adui hawawezi kabisa kuwatenganisha. Na tunaambiwa tushikamane ili tuweze kusoma, tuyaelewe mambo, tuweze kuyafanya sisi wenyewe. Maafa yanakukuta, huna elimu, unakwenda mchukua nyakanga wa vichakani. Mama Juma, naomba ukatusuuzie maiti, tumepatwa na maafa huko. Linyakanga, elimu halina, basi linaanza kumwaga mbwembwe pale, tangulieni nakuja. Angalia, kila nyakanga ana mashavu makubwa. Salu ala nabii. Kila nyakanga kungwi somo, mwangalie tu mashavu kama swira, anakula bure, anavaa vya dezo vya unyakanga, analala kitanda hakilipii, hajui thamani yake. Aache kunenepa, hata kama ni wewe utaacha kunenepa ndugu yangu, utafura. Maana nyakanga hali dagaa akipata mwali, nyakanga hula vinono. Sasa unamwendea yule, anakwambia tangulieni ninakuja. Mmekaa na maiti wenu wote, mmekaa pale vipofu, viziwi, mabubu, hamkupita madrasa. Anavaa jino la dhahabu kwanza, anaingia chooni, anaoga, anatafuta jiwe lenye meno, anasugua miguu, kikapo mkononi, huyo sokoni. Hamna mnayemtegemea isipokuwa yeye. Arudi kule na nyama yake anakatakata, mshenga mwingine anatumwa, nenda kamwangalie basi Mama Juma. Jamani, nakuja eh? Naona kwanza nitenge mboga yangu jikoni, nakuja sasa hivi, tangulieni, nakuja. Ilikuwa mfu yule azikwe saa 4, atazikwa baada dhuhuri. Hao ndio manyakanga wenye sifa ya kiburi, kwa kujiona kuwa wanajua kusoma, kumbe hawajui kusoma. Lakini anakwambia kukosha maiti ni kazi kubwa, basi tufundishe na sisi, ni kazi kubwa sana. Kuna madua dua. Dua gani wewe unawadanganya wenzako? Kukosha maiti kuna dua? Allahumma salli. Kuna dua gani kukosha maiti kama sio biashara umejijengea mwenyewe? Unajua ukiwafundisha na wenzio basi mtaji hupati tena. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni Waislamu kuingia ndani ya madrasa ili mjifanyie kazi wenyewe. Linakuja saa 5 linamkosha maiti kama anakanda ngano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maiti anaona kuliko wewe uliye hai. Maiti anasikia sana kuliko wewe uliye hai. Nani amekwisha msikia malaika hapa? Yupo? Maiti anasikia sauti na maneno ya malaika. Maiti macho yake yanawaona malaika wakati wa sakaratil mauti, wakati wa kuhama hii dunia. Maiti anawaona malaika, anawasikia, na hata majini wema wanaosogea pale anawaona. Sasa wewe ndugu yako Muislamu amekwisha ihama dunia, mwili wake wote baada ya kuhama roho una maumivu makali sana, kila utapomgusa panauma kuliko uchungu wa namna yoyote ile. Umefunga na kibwebwe kama unataka kupigana. Ndoo 6. Alikwambia ana ugonjwa gani? Wakaputula. Salu ala nabi. Maana ugonjwa wa kaputula ukimuosha ndoo ya kwanza huku bado yanatoka, unamuosha tena akihema tu parra. Lakini huyu kila sehemu yake imekwisha simama. Lete ndoo, unamkamua, unamkamua. Umeshindwa kukamua ngano, unamkamua ndugu yako bila kumuonea huruma. Na wakitaka kuhakikisha kama maiti mavi yake yamekwisha, watachukua hii miguu pale amelala chali, wanachukua miguu wanaikunja mpaka irudi kisogoni. Ebu wewe ambaye uko hai ulale chali, alafu uinue miguu yako uikunje ifike kisogoni kama utaweza.
Ndio kukosha kwao, lazima tuseme kweli ili wote tuingie madarasani tukasome, tuyafanye mambo wenyewe. Maiti wako anaadhibiwa, adhabu ya Mwenyezi Mungu mbali inamsubiri, na adhabu ya mwanadamu mwenzake kitandani anamwadhibu. Ndio kukosha huko. Allahumma salli. Na kama hakufanywa hivyo, ili mradi tu wahakikishe kama mavi yametoka, atawekwa kitako, miguu inyooshwe, halafu kichukuliwe kichwa, anasujudishwa maiti mpaka bapa lake la uso liguse kwenye mbao za kitanda. Na wewe uliye hai, maana viungo vyako laini, fanya na wewe kama utaweza. Ndio kukosha huko kina mama, ndio kukosha huko au kumuadhibu maiti. Someni muelewe mambo, tuko pamoja? Someni muelewe mambo. Na kama sio hivyo, hawakumsujudisha, hawakumfulamisha maiti yule, anaziniwa na vidole, wanamtia kidole mpaka wahakikishe kimefika huko ndani, watoe mavi kama yamekwisha au bado yapo. Ndio kukosha huko. Mko wapi nini kina mama? Bado mnajengwa na hoja za hovyo tu. Yule mama mwenzenu mnamuona anavyotukaneni, mnamuona anavyowadhalilisha. Dhalala gani mnayoipata zaidi ya kukumbushwa muone uchungu mwende kwa Mwenyezi Mungu? Dhalala gani ambayo mnapewa? Wewe ndiyo mwenye kufiwa, ndugu yako amekuondokea, mtoto. Na kama hukuingia darasani, basi ujue mzazi wako ataadhibiwa katika kukoshwa, na sabuni itakwenda bado 5,000 za kuchezea bavi ya mama yako utowe, na chungu kipya na kuku. Halafu pengine hakukoshwa chochote, sharti za kukosha hazijui, utaratibu wa kumkosha mfu hajui, lakini kwa sababu ni halwatani, mwenda kwa mikogo na msali kwa mbwembwe, huyo mnamthamini sana. Hata mkiarifiwa katika maharusi, kama hukumpa mchele wako, umepewa chungu cha kupika, kama hukulikaribisha linyakanga, mama nitilie baraka, chakula kile kitakuwa kibichi. Uongo? Wana viini macho hao. Kama si uchawi ni nini? Kama sio uchawi ni nini? Anakwambia mwaitege na wakubwa kwanza, watoto wadogo mnavamia vamia vyungu tu. Kupika ni nini? Sikuanza na bismillah. Kila jambo la kheri lianzwe kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yeye anatoa dua gani pale anapokutilia mchele? Anaka uchawi kake kamo ndani ya kucha. Sasa anataka achote mchele na kale ka uchawi kaingie mle kawivishe wali, aseme kuwa ana baraka. Watakuwa na baraka wangapi? Mwenyezi Mungu awe na baraka na Nyakanga awe na baraka. Tayari kuswala kutwa yuko vichakani kufundisha mizungu kule. Labda huku mna nyimbo zenu nyingine kwa kilugha, lakini kwa Kiswahili huko wanakopita pita huko wana kamwimbo kao wanapotaka kumpeleka harusi. Kitatange kanyama kadogo kaingia demani leo. Mnamjua kitatange? Kakitatange kakichachamaa hakisikii kitu. Hako ndio kakitatange. Ni kanyama kadogo leo kanaingia demani. Matusi sio matusi? Sasa aonekane mwenye kutoa mawaidha ndio anaacha kila kitu wazi, ndio anatukana. Na huyo aliyeimba kitatange, umekucha fadhili kitatange kanyama kadogo, maana yake nini? Allahumma salli wa sallim. Basi yule mtoto akishaingia kwa harusi kule, Allahu akbar. Nikiyasema mengi mtasema shekhe ati amekuja kututukana kweli kweli. Watakasirika, watanijia usiku, mama usio unatuumbua. Wanakuwa huwa wananifuata, wananiambia ninawaumbua. Sallu ala nabi. Wanachukua kitambaa mita moja, nusu mita, kale ka kitambaa nusu mita kale, wanakakata sehemu mbili, kanakuwa robo robo. Libetuna pale linajua leo shibe ipo hapa. Anashughulika kweli kwa hali na mali.
Basi wanakakatandika kale kakitambaa katikati ya kitanda, wanamchukua yule mwali. Pengine ni msomi yule mwali, lakini tayari kishatezwa nguvu na wazazi wajinga. Badala ya kumpeleka kwa mme, wanamchukua somo aende akamfundishe nini, wakati kisha ujua utwahara na namna ya ndoa ustadhi kamfundisha. Lakini wazazi wajinga wanamwambia somo huyo aende naye. Somo anasema alhamdulillah, kula riziki fil manyati, kila riziki ni kunyatia. Salu ala nabi. Kwa hiyo wanakwenda naye yule mali mpaka pale, wanachukua makalio wanayalenga sawa sawa yakae pale kwenye kile kitambaa. Halafu anaambiwa baba, simama. Jamani, Allahu akbar, wewe umekwishaona sahani ile pale, halafu mtu akwambie nawa, mega tonge, ingiza mdomoni, halafu tema, hali ya kuwa una njaa. Ukishalitema kile chakula kingine, nani amalize? Hikima ya Wanyakanga wazinifu. Anamchukua mwali anamweka katikati ya kitambaa, halafu anamwambia mme wake, chomeka, chomoa, umuinue, usimharibu kizazi. Wako hapa mlioolewa mmefanywa hivyo, ndivyo sivyo? Salu ala nabi. Sasa mme ana njaa, kajiandaa kwa ajili ya mke wake. Wewe unamwambia chomeka, chomoa, umuinue, usimuharibu kizazi. Sasa akishachomeka akachomoa, aende wapi kama sio kwa Nyakanga? Ndivyo sivyo? Wako watu wamedhulumiwa waume zao hapa siku ya ndoa. Lazima tuseme kweli. Someni. Allahu akbar, someni myaelewe mambo. Lakini wanasema yule mama mnafiki kweli, yule mama anafanana na wale waliotajwa ndani ya sura ya 9 wanafiki. Wakati waume wenyewe waliooa wake wakapelekwa na manyakanga, ndio walioambiwa chomeka chomoa. Mfano ulio hai nitawapeni. Mkoa fulani, taarifa ilinifikia wao wenyewe wazazi wamuolewa, wakaniambia Sheikh, ati hapa pana mambo. Unaiona ile nyumba ile pale? Nikainua shingo nikasema yeye naiona. Basi mle ndani mama mna nyakanga mle. Mtoto wetu aliolewa, nyakanga yule tukamchukua tukamsindikiza na mwali. Nyakanga alipofika pale, binti msomi kasoma madrasa, anaelewa haki za ndoa ni nini. Linyakanga likafikiria yule mwali bubu, kipofu, kiziwi, debe tupu. Linyakanga likamwambia simama. Yule binti akasimama, amebaki na kanga moja. Anamwambia nataka nikuonyeshe kwa vitendo, umesikia? Yule binti akasema nimesikia, lakini roho inamuuma kidukuduku kina. Allahu akbar. Nyakanga likapanda, likaanza kazi na mme wa mwali wake. Unaona yule mtoto anaitikia tu unaona unaona, mpaka nyakanga akamaliza haja yake akateremka. Mtoto akakitimua kilio. Salu ala nabii. Kina mama someni, haki ya wanawake ni mtu kuelimika, sio haki ya wanawake watu kwenda uchi na kujichuna. Mnakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Mama yule akamaliza, mtoto alilia usiku kucha, kila akibembelezwa anasema nasikia tumbo linaniuma sana, yala linanikata. Kumbe uchungu wa kuziniwa mme wake. Pale ni mwanamke kamzini mwanamume. Lazima tuelewe mambo. Allahumma salli. Basi ndugu zake asubuhi, kama kawaida ya mke muolewa, si ndugu bado wana mapenzi ya kusindikiza, wanamletea chai, wanamkuta binti macho kope zimevimba kwa kulia usiku kucha. Wakamuuliza ni nini, analia mpaka kilio cha kwikwi. Mme wake kaziniwa na nyakanga. Wakambembeleza, wakamsihi, labda umepigwa, labda mume wako kakukuta huna bikira, wala ni anasema wala mume wangu hajanigusa, kwa namna ninavyoona uchungu, hata mume wangu kanionea huruma, hajanifanya chochote. Ni nini sasa kilichokusibu? Hebu tueleze, sisi si ndio wa kwenu.
Akasema, naona ajabu sana. Ninaona ajabu ya kwanza ya nyinyi wazazi wangu kunipeleka madrasa nikaelimike, halafu leo mnanifanya ninakuwa mjinga, matokeo yake nadhulumiwa. Wale wakashtuka, umedhulumiwa nini? Akaanza kuwaonyesha kwa vitendo. Bibi mliyenipa na mme wangu, bibi yule kaniambia simama, nikasimama, ananionyesha kwa vitendo, huku anaingiliwa na mme wangu. Unyakanga huo. Lakini bado hatujasikia, tunaona kuna mafunzo sana kule vichakani. Mtu anaona afadhali apoteze gharama yake kumpa nyakanga kuliko kumshibisha ustadhi ambaye anaotesha mbegu za imani na yakini ndani ya moyo wa mtoto wake. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tushikamane wanawake wote kwa jumla, tushikamane, tuone uchungu. Kama wewe hukumpelekea mtoto wako nyakanga, unyakanga ataendelea? Kila mzazi hapa tukubaliane, watoto wetu wote, mabinti zetu tuwajaze madrasa. Maustadhi hawana kazi, tuwaajiri kazi. Ana watoto 50 darasa moja, atatoka? Ni lazima wote wasome, na kila mzazi afuatilie hatua za mtoto wake na mafunzo ya ustadhi. Namna hii Uislamu utaibuka, utapanda juu. Lakini Uislamu tunauangusha sisi kina mama. Lau kama tungelikuwa tunachunguza chunguza haya, tusingelibaki wajinga. Sisi tu wajinga wa kujinjikiwa wa hali ya juu. Ndio maana mtu anakubali na kwenda kumtoa saba ndugu yangu, mke mwenzangu, mke mwenzie mwenyewe hawara wa mme wake, anatoka eti kwenda kumtoa saba, mwana haramu anaenda kutolewa saba. Uhaba wa elimu, hujui kama ile ni haki umekushadhulumiwa. Tusome kina mama, sawa? Tusome. Mlioko hapa Ngarenaro, kama darasa lipo, mfuateni huyo mama anayewasomesheni amsome. Kama mnasomeshwa na mwanamume, mvae mavazi ya adabu, mwende mkasome. Na mabinti wenu jazeni darasani, sio vichakani. Unampeleka mtoto wako kwenye msitu akiumwa na nyoka, utamlaumu nani? Si umemtoa mwenyewe? Kule wanatandikiwa majani mapana. Wakishatandika majani mapana pale, mwali anawekwa pale, anafundishwa kukata kiuno. Alale ubavu akate kiuno, alale chali akate kiuno. Kama mwanamume hataki kumwingilia kwa njia ile, mafunzo pale si amekufa bure? Gharama imekwisha, na mume zile staili za kizamani hazitaki. Atakuwa amepata nini? Utazidi kumtia ujinga, muda kaupoteza bure na gharama imekwisha. Utaenda kumdai nyakanga? Huwezi kumdai. Wewe umejinjikiwa na umemfanya mtoto kawa mjinga kabisa. Lakini utapompeleka madrasa, cha kwanza atajua namna ya kujiandaa kwa mmewe. Cha pili atajua namna ya kumwitika mmewe. Kisha atajua namna ya kukaa kwa tabasamu mbele ya mme wake. Tunawapeleka kule. Angalia wanaume wanaojuta waliooa wanawake walioalikwa. Mama Bakari, eh? La haula wala quwwata illa billah. Mme kiongozi wako unamuitika, eh? Sasa usemi wewe unasemaje? Naambia basi babu, nina kazi zangu jikoni kule. La haula, kazi za nani zile? Kama ni kupika unampikia nani? Sio mme. Unafikiri kwa kumtamkia hivyo alafu umsongezee sahani ya ugali atakula? Hawezi kula. Akasema nimepindukiwa na mshipa sasa hivi, nifunike blanketi. Ndani ya blanketi yule mwanamume analia machozi ya juto, kwa nini amemuoa mwanamke jahilo? Matokeo yake anashinda kutwa kwenye video. Mme wangu shehe, kila siku anashinda kwenye video, nisaidie. Akusaidie nini wakati ulikuwa mjinga? Shehe atakusaidia nini? Zafarani itamrudisha mme ndani? Haimrudishi, bali unazidisha uchawi juu ya uchawi. Salu ala nabii. Tusome tuyaelewe mambo. Sawa kina mama? Tusome tuyaelewe mambo. Usome Qur'ani ikuonyeshe njia. Ufuate nyendo za Mtume Alaihi wasallam, ili nyendo zile zikutafsirie Qur'ani, utakaa sawa kwa mme wako. Mwanamke mwema, mwanamke mzuri, mwenye kujipamba na sifa nzuri. Wallahi, wengine wana miaka 20 hapa waliotoka madrasa hawajaguswa wala kusinwa hivi na waume zao, ndivyo sivyo? Aki labeka mme wangu, nakuja mme wangu, kishainuka kaenda, unasemaje? Kamshika ndevu. Unasemaje? Akiwa na mimba tena ndio tumbo mbele, utafikiri ngoma. La haula. Tusome kina mama, elimu ni haki ya kila mwanadamu. Kama mtu haelimiki, ni wazi atadhulumiwa haki. Na elimu tunayotakiwa tuichukue, ili elimu ya ndoa ni elimu ya dini. Sawa kina mama? Elimu ya dini. Lakini ukikazana na elimu ya dunia, elimu ya dini huna, ndipo pale mme anakwambia yahe, unaona baridi, geukia huku. Wewe unamjibu kwa elimu ya dunia, don't touch me, usiniguse. Ukishamwambia don't touch me, basi ananywea, anakupa mgongo mpaka pale utaporidhika. Lini? Na lana inakuteremkia tangu saa ile uliyosema don't touch me mpaka pale utakubali mme wako akutachi. Umebeba mizigo mingapi? Lana za malaika kila siku zinakuteremkia. Kina mama, tusome Uislamu kwa vitendo. Tuko pamoja? Uislamu kwa vitendo. Kila mmoja wetu aone uchungu, kwa nini bado mjinga hajaijua dini yake. Kila mmoja aelewe, ajiulize, kwa nini bado mjinga, sijajua wajibu wangu. Aingie darasani asome na ajipambe sifa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama watu watakwenda makundi kwa makundi, watu wema kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ili wakalipwe ujira wao. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu jicho lake litataka kwanza kumuona mwanamke aliyejipamba na tabia njema na vazi la hijabu. Huoni neema hiyo? Watu wamekwenda pale, wengine waliokuwa wanalia usiku kucha, he Allah, he Allah. Lakini Mwenyezi Mungu ataangalia kwanza ni mwanamke gani aliyekuwa na tabia njema, aliyekuwa akijipamba na vazi la hijabu. Sisi tunaona hijabu ni uzee, mpaka nitapokuwa kama Sheikh Hatibabu ndio nitavaa hijabu. Umechelewa. Kifo kinakukuta bado uko uchi, utaivaa hijabu? Kifo kinakukuta bado uko uchi, utajifunika ushungi? Lakini wanawake tunajidanganya. Tuangalie kwanza sanda zetu zinakwenda vipi. Tusome kina mama, sanda ya mwanamke yeyote wa Kiislamu, ushungi ni lazima. Sasa hutaki ushungi wa duniani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi uso wako uwe wazi na vitanga vyako. Ushungi wa ndani ya sanda, pua na masikio na mdomo na kidevu vyote vinafunikwa na kamba tatu unafungwa. Utapumulia wapi? Ulikataa ushungi, unazikwa na ushungi. Tusome kina mama tuyaelewe mambo. Swalo ala nabi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kila mmoja wetu atakayeondoka hapa aone uchungu, kwa nini haijui dini yake. Ni halali, ni halali, ni halala tayyiba mwanamke wa Kiislamu mumewe akifa amkoshe mwenyewe, ndio anajua aibu na siri ya mume wake. Ni halali, ni halali mwanamume wa Kiislamu mkewe akifa amkoshe mwenyewe, ndio ajue aibu yake na siri yake. Leo tunawaita majitu majinga yasiyojua kusoma, wanatuoshea wafu wetu kama yule maiti mama ndio kafa macho hii. Amehifadhi siri ya maiti huyo, lakini ndio mtegemeo wa hali watani huyo. Allahumma salli ala. Tumepata maafa hapa. Nendeni mkamwite mama Zainabu kule. Mama Zainabu anakuja ananepa kama koti la Aga Khan. Na miendo yao ni hivi tu ya kunepa nepa. Hata katika swala zao safu za mbele ndio huwa wanataka kukaa huko mahali watani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwetu sisi wanawake, safu iliyo bora ni safu ya nyuma ya wale viumbe dhalili waliosukumwa. Wako watu wanawaondoa watu wenzao kwenye safu ya mbele. Ondoka hapa, kakae kule. Mama Zainabu njoo kae hapa.
Hali watan. Ndivyo sivyo kina mama? Huo ni uhaba wa elimu. Huo ni uhaba wa elimu. Lau kama ungelielimika ungejua madhara ya kumtoa huyu ndugu yako hapa safu ya mbele kumkaribisha Mama Zainabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpokea sahaba wake mmoja. Yule sahaba alikuja amechelewa, safu zimekwisha nyooka. Sahaba yule alikuwa na ada ya kukaa safu ya mbele, akaanza kuwapekua watu, wanampisha wanampisha. Sahaba Mtume akamwambia, kaa chini wewe, umeudhi, usipite ukiwatenga tenga watu. Lakini kasumba yetu wanawake ni hiyo, niko mbele na kuonyesha kwa ishara, anapiga kidole hivi, mwenzie akigeuka anamuonyesha kwa ishara, njoo ukae hapa, simama hapo, nenda kule. Tuko pamoja? Tunayafanya haya, hatuyafanyi? Kwa uhaba wa elimu. Tusome kina mama, wala asipatikane mtetezi wa yoyote kusema mimi ndio, akajipiga kifua, mimi ndio ninatetea, ninajua haki ya wanawake. Haijui haki ya mwanamke, anaijua mwanamke mwenzao, maana ni wanamna yao. Sawa? Kwa hiyo tusome haki yako, anaijua mwalimu wako, nenda akakueleze haki zako ni zipi, haki za Mwenyezi Mungu ni zipi, haki za mmeo ni zipi, na haki za mtume ni zipi. Lakini kama hukusoma, ndugu yangu, utachukua haki za Mwenyezi Mungu unampa mme wako. Mme anakwambia usiende kusoma, umekaa bwete. Mme anakwambia sitaki maushungi ushungi, umekaa bwete, wakati ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sallu ala nabi. Haki ya mme ni kumlewaza aburudike. Haki ya mme ni kumtii na kufuata yale anayoyataka yaliyo ya halali. Sio mke mme anakwambia unajua namna ya kula samaki. Mwangalie hekima yake kina mama, nawapa darasa hilo na linafanyika, na pengine baadhi yetu kwa kutokuelewa tumekwisha yafanya hivyo au tumefanya hivyo. Mme anakuuliza, Mama Rukia, unajua namna ya kula samaki? Najua. Hebu kula, unamlaje samaki? Nakula huku juu huku. Sasa ukimaliza kula juu huku, katikati pana mifupa, si ndio kina mama? Ili upate ile mnofu wa chini utafanyaje? Utamfanyaje samaki? Utamgeuza, eh? Wako wake hapa wanageuzwa na waume zao samaki. Sala ala nabii. Uongo, uongo. Tusome tuyaelewe mambo. Wa hadha, salamu alaikum.